Hello guy, mambo vipi? Natumai uko poa, mi pia niko poa kabisa. Karibu katika chaneli yako Pambe na Tamu, na kama mgeni katika chaneli yangu, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe hapo, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu. Na hii itakusaidia wewe pale ambapo utakuwa unahitaji kupata video zangu, utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zangu ama mafunzo yangu mbalimbali kuhusiana na urembo, elimu maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Itakufanya wewe wa kwanza kabisa kupata mafunzo yangu endapo tu utakuwa umesubscribe katika chaneli yangu. Na leo tutajifunza somo nzuri sana kuhusiana na uke, ambapo tutaangalia ni jinsi gani ya kuweza kufanya uke wako kutokuwa na harufu, lakini pia ni mambo gani yanayosababisha uke wako kuwa na harufu mbaya. Kuna wanawake wengi wana harufu mbaya ukeni kiasi cha kwamba anashindwa kujisikia yeye mwenyewe hadi inapelekea mtu mwingine kumsikia harufu hiyo. Na hii inakuwa ni tayari imeshakuwa too much sasa. Kwa sababu unapokuwa na harufu mbaya ukeni na ukawa unajisikia wewe mwenyewe, hiyo ni harufu ambayo bado haijawa kubwa, haijaathiri. Lakini kuna mwanamke mwingine unakuwa na harufu mbaya ukeni kiasi kwamba ukiwa karibu na mwenzio, yani umejigusa kidogo tu tayari harufu imeshasikika. Na hili nimeshawahi kuliona kwa baadhi ya watu. Niwe mkweli, nimewahi kuliona kwa baadhi ya watu. Nimewahi kumsikia mtu akiwa na harufu kama hiyo na ilinipelekea mimi hadi kuweza kumuuliza kwa sababu ilikuwa ni harufu ambayo ni kali sana. Yaani mtu anajigusa kidogo tu lakini harufu inayotoka ni kubwa, ni kali mno. Sasa pengine yeye mwenyewe anakerekwa na harufu kama hiyo, lakini hajui kwamba ni vitu gani vinavyosababisha uke wake kuwa na harufu, lakini pia haelewi ni jinsi gani anavyoweza kufanya ili kuweza kuondoa harufu mbaya ukeni. Lakini njia kubwa zaidi ni kuweza kuepuka mambo ambayo yanasababisha harufu mbaya ukeni. Ukishaepuka mambo hayo, ni dhahiri kwamba unaweza ukafanya suluhisho la tatizo lako na ukawa umepona kabisa. Na mambo ambayo yanasababisha uke kuwa na harufu mbaya ni mambo mengi sana yanayosababisha uke kuwa na harufu mbaya. Tukianza na jambo kubwa, kuna baadhi ya wanawake wanatumia vitu vibaya kutia katika uke wao. Napomaanisha vitu vibaya ni vile vitu ambavyo vina kemikali. Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukatia katika uke, kwa sababu hata zamani mabibi zetu walitumia njia za asili kuweza kubana uke wao, kwa sababu hapo nyuma kipindi cha zamani kulikuwa hamna mambo haya ya mtu kujifungua ama akachanika akaweza kashonwa. Nimeshawahi kuuliza mpaka watu wazima kwamba zamani mlikuwa mkijifungua mnashonwa, wanakuambia hapana, tulikuwa hatushoni, tulikuwa tunatumia njia za asili kubana uke. Lakini kwa sasa hivi tumekuwa tukijifungua sisi kama tumeongeza njia basi unashonwa. Na hii ndio maana zamani walikuwa wanatumia vitu vya asili kuweza kujitibia matatizo yao mbalimbali. Sasa kwa sasa hivi kuna baadhi ya wanawake wanatia kemikali katika uke wao ili kuweza kubana tu uke wao, ikiwemo kemikali mbalimbali kama shabu. Kuna baadhi ya wanawake mnatumia shabu. Shabu ni mbaya pia katika uke. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake wanatumia sabuni za kunawia uke. Nimewahi kuona pia sabuni zimetengenezwa eti sabuni ya kunawia uke. Lakini nikajiuliza, sabuni ya kunawia uke, sabuni ina kemikali. Unaponawia sabuni katika uke wako, unaua bakteria ambao wapo maalum kwa ajili ya kulinda uke. Sasa unapowaua bakteria hao walio maalum kwa ajili ya kulinda uke, wapo ukeni kwako na ni bakteria wa asili kwa ajili ya kulinda uke wako. Unapowaua kwa kutumia sabuni, ni dhahiri kwamba unaacha uke wako ukiwa haupo katika hali salama. Kwa hiyo kama utaacha uke wako katika hali ambayo sio salama, una hatari ya kupata fangasi ambao watakusababishia uke wako kuwa na harufu kali. Kwa hiyo kama una tabia kutumia sabuni lakini pia shabu na vitu vingine vikalikali ambavyo vina kemikali, acha kabisa. Hii itakusababishia wewe uke wako kuwa na harufu mbaya, lakini pia uke wako kupata fangasi na muwasho. Kwa hiyo acha kabisa kutumia kemikali kama sabuni za kunawia uke pamoja na shabu. Lakini jambo lingine ni kutumia pedi ama vitambaa vya pedi kwa muda mrefu.
Kila mtu anatumia kitu chake katika kujistiri wakati wa pedi. Kuna wanaotumia pedi, kuna wakati wa period, kuna wanaotumia pedi na kuna wanaotumia vitambaa. Lakini jiulize, wakati unatumia pedi ama kitambaa, je, unakitumia kwa usahihi kwa wakati? Naposema kwa usahihi kwa wakati, unatakiwa ubadilishe pedi ama kitambaa chako mara kwa mara. Sasa mtu unavaa pedi masaa 4, masaa 5. Hii inakusababishia wewe kuwa na fangasi na kuleta muwasho. Kwa hiyo unapokuwa na fangasi na muwasho katika sehemu za siri, unakupelekea kuwa na harufu mbaya. Kwa hiyo unapotumia pedi muda mrefu, hiki kitu pia kina madhara kwa sababu kitakusababishia harufu katika uke wako. Kwa hiyo acha kutumia pedi kwa muda mrefu. Tumia pedi, badilisha mara kwa mara unapokuwa katika hedhi. Badilisha kitambaa chako mara kwa mara, pia tawadha katika uke wako kila unapobadilisha pedi. Unapobadilisha pedi, tawaza uke wako vizuri, alafu badilisha pedi na ukumbuke kubadilisha mara kwa mara. Kwa hiyo pia hiyo ni njia ambayo inaweza ikasaidia uke wako kutokuwa na harufu. Lakini pia watu wengi mmekuwa mkitumia pedi masaa mengi. Jaribu kujitahidi kutumia pedi kwa wakati, badilisha pedi kwa wakati, na kila unapobadilisha safisha uke wako. Lakini jambo lingine ni kutokujisafisha vizuri baada ya tendo. Sasa hapa itabidi nizungumze kwa undani zaidi. Unapofanya mapenzi ukamwagiwa zile shahawa za mwanaume katika uke wako, unapokuwa haujazisafisha vizuri, hutengeneza uchafu fulani ndani ya uke. Nadhani hili litakuwa limeshawapata watu wengi sana. Hutengeneza uchafu fulani kama maziwa mtindi yanapokaa muda mrefu bila kusafishwa. Sasa ile hali ile inayotengenezwa hupelekea uke wako kuwa na harufu hapo baadaye. Yaani kutokujisafisha vizuri baada ya tendo. Na kama ukijisafisha vizuri, safisha uke wako ipasavyo. Hakikisha kabisa unasafisha uke wako vizuri kabisa baada ya tendo la ndoa. Unasafisha uke wako vizuri. Unatakiwa uchutame, yani uchuchumae vizuri. Ukisha chuchumaa vizuri, pitisha kidole polepole. Kidole unachotakiwa kupitisha wakati wa kusafisha uke ni kidole kilichopo katikati ya kiganja chako. Yaani upande huu vitatenganika vidole viwili na huko vidole viwili. Kwa hiyo kitabaki kile kidole, unatakiwa upitishe polepole vizuri kuondoa uchafu. Hakikisha unatoa uchafu wote katika uke wako na kusafisha vizuri. Pale unaposafisha uke wako, safisha vizuri. Kidole kusafisha katika uke hakina madhara yeyote, isipokuwa wakati unatia kidole chako katika uke, hakikisha kidole chako ni kisafi. Unaposema kidole kukitia katika uke kina madhara, mbona mfano wa nani wa uume wa mwanaume upo kama kidole, lakini ule ni sehemu yake maalum. Sasa unapotia kidole, hakikisha kidole chako ni kisafi. Hakina madhara yoyote ukitia katika uke endapo kitakuwa ni kisafi. Lakini kitakuwa na madhara endapo kidole chako kitakuwa na bakteria yoyote yule wa aina fulani, na maanisha mikono yako haitakuwa misafi. Na ukitia katika uke itakusaidia, itakusababishia wewe madhara ambapo itakupelekea bakteria ambao watasababisha fungus katika uke wako. Kwa hiyo wakati unachutama na kusafisha uke wako baada ya tendo, hakikisha kidole chako ni kisafi. Kwa hiyo utasafisha vizuri uke wako kwa kutumia kidole kisafi, utachutama vizuri, yani kuchuchumaa kusafisha uke wako ili kuweza kujilinda na kutokuwa na harufu mbaya ukeni. Kwa hiyo hapo pia kwenye kusafisha uke unatakiwa usafishe uke wako ipasavyo. Lakini pia sababu nyingine ni kukaa na uchafu muda mrefu wa tendo bila kujisafisha. Sasa hapa ndo pale niliposema kwamba unakuta mtu umekaa muda mrefu bila kujisafisha baada ya tendo. Labda tuseme umefanya mapenzi usiku kwenye saa 2, umekaa na uchafu wako mpaka asubuhi, mwanamke hujaenda kutawadha uchafu huo. Wapo baadhi ya wanawake wanafanya hivyo. Akimaliza tendo la ndoa na mwenza wake kama ni mumewe, anakaa muda mrefu bila kujisafisha. Kwa hiyo hii pia inatengeneza uchafu katika katika uke wako. Pia inatengeneza harufu, na ni kweli kwamba endapo hutojisafisha basi utakuwa na harufu, utaamka una harufu kali. Lakini unapomaliza lile tendo inakupasa wewe ujisafishe kwa wakati ule ule. Tumia njia yoyote kuweza kujisafisha kwa wakati ule ule. Hakikisha unachutama vizuri na kusafisha uke wako kuondoa uchafu wote. Lakini pia endapo utakaa na uchafu huu muda mrefu itakusababishia fangasi katika uke wako na kukupelekea muwasho, lakini pia utakuwa na jasho lenye harufu kali katika uke. Kwa hiyo pia itasababisha kuwa na harufu mbaya ukeni. Lakini jambo lingine linalozalisha harufu mbaya katika uke wako ni kuvaa nguo mbichi. Endapo una tabia kuvaa pia nguo mbichi kama nguo za ndani hizo chupi zako, pengine hujapata kuiona chupi yako, umechukua tu chupi ambayo ni mbichi umevaa. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, anavaa chupi mbichi ambayo haijakauka vizuri. Sasa hii husababisha muwasho katika uchi wako, na unapopata muwasho inakupelekea kujikuna, na ukijikuna unakuwa na majimaji fulani ambayo yatasababisha fangasi na baadaye kuwa na harufu mbaya katika uke wako. Kwa hiyo pia hilo ni jambo la kuliepuka haraka tena sana. Pia ukumbuke kuvaa chupi ambazo ni za cotton. Chupi ya cotton inasaidia sana kuepusha harufu ya uke, kwa sababu unapovaa chupi yenye cotton ni nzuri katika uke wako. Lakini pia epuka kutia vitu ambavyo vinahatarisha katika uke wako. Sasa baada ya kusema hayo, naweza nikakwambia kwamba jinsi gani unavyoweza kulinda uke wako kutokuwa na harufu mbaya ukeni. Na vitu hivyo ni vile kama nilivyosema mwanzo kwamba cha kwanza kabisa hakikisha unapenda uke wako kwa kusafisha vizuri wakati wa tendo au baada ya kumaliza tendo. Lakini pia epuka kutumia pedi muda mrefu ama vitambaa vya pedi kwa muda mrefu. Wakati ukiwa katika siku zako, safisha uke wako vizuri. Lakini pia wakati wa kujisafisha sehemu za siri baada ya kujisaidia, safisha mkono wako, usisafishe nyuma kuelekea mbele, hapana, safisha mbele kuelekea nyuma. Hakikisha sehemu ya haja kubwa haupeleki katika sehemu ya haja ndogo, kwa sababu unapopeleka sehemu ya haja kubwa katika haja ndogo, unapeleka bakteria katika uke wako na itasababisha kuwa na maambukizi katika uke ikiwemo UTI, lakini pia fangasi na mambo mengine mabaya mabaya ambayo yatasababisha bakteria wabaya katika uke wako. Kwa hiyo angalia namna ya kujisafisha uke wako vizuri, lakini pia kumbuka kutunza uke wako kwa kuzingatia mambo ambayo yanasababisha uke wako kuwa na harufu mbaya. Kwa hiyo ukishajua kabisa ni vitu gani ambavyo vinasababisha uke wangu kuwa na harufu mbaya, ni dhahiri kwamba uke wako hauwezi kuwa na harufu mbaya kwa sababu utaepukana navyo. Tunza uke wako kwa namna hiyo, jali uke wako, upende uke wako ili kuepukana na harufu mbaya ya uke. Na hii harufu ikikujia basi itatoweka, itachukua muda kutoweka kwa sababu tayari ni bakteria, ni maambukizi ambayo tayari watakuwa katika uke wako. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa, na kama utakuwa una swali lolote ama maoni yoyote, usisite kuandika hapo chini. Andika chochote kile ambacho unakifikiria wewe kwamba kinaweza kikafaa. Andika pia, usisahau kulike, usisahau pia kusubscribe hapo sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuweza kupata mafunzo yangu mengine matamu kuhusiana na urembo, elimu maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Thank you guys, nawapenda sana.